Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ mahũta nĩamaheire maĩ matigathire, na ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ mahũta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova. Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrungu athikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia, thambia there. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ taguo Ithe witũ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani yarĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo Ithe witũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, kwĩhumba ciothe nowe
ũheaga.
Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra Jesũ mũtharaba wakwa, rĩu nĩndeigĩrĩra. Jesũ mũtharaba wakwa, rĩu nĩndeigĩrĩra. Hikĩre Mwathani wakwa, ona ingĩ mamũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ndirĩ na thuti ya indo, indo cia gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩ gĩtonga kũna, ndĩna igai rĩa muoyo. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ona mangĩnyamaria atĩa, ndũragĩra o harĩ we. Ona mathĩna mangĩũka, nĩndĩmomagĩrĩria. Nĩngũkũrũmĩrĩra kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Hiũha mũrata wa Jesũ, na wĩhumbe wĩtĩkio, ndũrĩ ũrakinya igũrũ kwa Ngai wĩrĩgagĩrĩra. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Nĩngũkũrũmĩrĩra we, we wanguĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Nĩ wega.
Asifiwe sana.
Amen.
Ni Jumapili ingine Bwana ametupa tuje tusikilize neno lake. Bwana ni mwema katika mambo yote, na hata wakati ambapo tunaona mambo hayaendi vile tulifikiri yangekuwa yameenda, Bwana yungali katika kiti chake cha enzi. Kiti chake cha enzi ni imara, kwa hivyo yuko. Siku ya leo tutaanza mfululizo wa mafundisho kutoka na Yesu na Agano Jipya. Kwa hivyo kwa wiki 5 ambazo tunazo mbele, tutaona Yesu akitangaza, tutamuona akikiri, tutamuona akiendesha, tutamuona akiwasilisha na mwishowe tutaona akihalalisha Agano Jipya. Kwa sababu tunaongea mambo ya Agano Jipya na ni muhimu tuone vile maana ya Agano Jipya na vile Yesu alizungumza kuhusu Agano Jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia Yesu akihalalisha, akitangaza, ye mwenyewe akitangaza ya kwamba kuna Agano Jipya. Kwa sababu tunasema sisi ni waamini wa Agano Jipya. Na kusema Agano Jipya ni ya kwamba kulikuwa na maagano mengi tangu wakati ambapo Mungu aliumba na alianza uhusiano wake na binadamu. Akianza na binadamu wa kwanza, Adamu mwenyewe, akakuwa na agano naye. Kutoka hapa tunamuona akiwa na agano na Nuhu. Kwa hivyo maagano yamekuwa mengi, lakini ni sisi wa mtasema tumebarikiwa, kwa sababu hata Yesu alisema hata hao manabii waliokuwa wakitabiri walikuwa na ngoja siku zake. Kwa hivyo leo tutaangalia vile Yesu alitangaza Agano Jipya. Kwa hivyo tutaanza kwa kwanza kuona Agano Jipya kama ahadi ya Bwana Mungu. Kwa hivyo tunaangalia leo vile Yesu Kristo alitangaza Agano Jipya, lakini tunaangalia historia kidogo. Anapoongea Agano Jipya, ni yeye amekuja na Agano Jipya? Hapana. Agano Jipya lilikuwa ahadi ya Mungu. Kwa hivyo tunasoma Yeremia 31, 31 mpaka 37. Yeremia. Sijui Washiku kama umefika Yeremia. Uko hapo? 31 utatusomea 31, 2, 3, 4. Mistari minne tu. Tusisome yote kwa sababu ya wakati. Yeremia 31.
Tusome.
Ndio.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. 33. Bali agano hili ndilo litakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata Aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitakumbuka tena. 35.
Mpaka hapo. Asante. Ya kwamba ni Yeremia alikuwa na ujumbe, na ujumbe ndio umetoka kwa. Tunaona nini? Ya kwamba Bwana Mungu ameona agano hili ambalo limeenda kwa hiyo miaka yote na vile wamesumbuana na watu, kwa sababu walipotoka nchi ya Misri, na hapo ndipo Mungu anasema akamchukua, alikuwa amemuinua Nabii Musa, akamwambia twende, ni wakati wako wa kurudi Misri. Sauti nimesikia, kilio cha watu wangu nimesikia, sasa ni wakati wa kwenda kuwachukua. Na tumesoma historia yao na vile walikuwa na wakati mgumu katika kutii, na ikakuwa kuna mashindano mengi mengi yanakuja kati ya Mungu na watu. Na hapa Mungu tunaona akisema ya kwamba mimi nikakuwa mume wa Israeli, yaani mimi nikakuwa mwaminifu. Hapa Mungu anazungumzia uaminifu. Nikakuwa mwaminifu, lakini watu wangu hawakuwa waaminifu. Na mimi nimebaki mwaminifu, na ndio sasa naona ya kwamba kuna hitaji ya agano jipya, na hiyo agano litakuja na itakuwa ni tofauti, kwa sababu sasa itakuwa ni ya mtu kibinafsi. Ndio hapo tumesoma ya kwamba haitakuwa mtu kusema we fuata Mungu namna hii, we mbona ufanyi vile? Hapana, anasema ya kwamba ndani ya watu wangu nitaweka amri yangu. Kwa hivyo haitakuwa mtu kuambiwa. Na tumeambiwa, na tukisoma mahali pengine tunaambiwa kwamba sasa kila mtu atajibu kwa makosa yake. Ndio hapo tunaambiwa kwamba kila mtu atakuwa na hiyo amri ya Mungu. Si kwenda kuelezwa amri ya Mungu vile inasema uifuate. Kama vile Wadana ametukumbusha ya kwamba kulikuwa na amri ya siku ya Sabato, na siku ya Sabato ilikuwa hakuna kazi yoyote mtu afanye. Na kuna mama mmoja alipatikana akikusanya kuni, na Mungu akasema huyu amekataa kufuata sheria. Watu walipompeleka kwa Musa, Musa akashindwa itakuwa namna gani? Mungu akasema hapana, huyu atauawa kwa sababu ya kukosa kutii sheria ya Sabato. Sasa itakuwa hivyo watu kupeleka mahali. Sasa mimi sipeleki mahali na mtu yoyote, mimi siambiwi kile ya kufanya, lakini Mungu anazungumza na mimi katika wokovu. Naona dhambi zangu, naokoka, alafu namfuata. Hii itakuwa ni agano la mwisho na Israeli. Ndivyo Mungu amesema ya kwamba kama hii sheria yangu nitaiacha, hata watu wa Israeli nao watakuwa sio taifa tena. Kwa hivyo sasa kuna agano jipya linakuja, na hilo agano jipya ni la kila mtu. Kila mtu ana nafasi ya kumjua Mungu na kila mtu ana nafasi ya kuomba Mungu. Agano la Kale ilikuwa ukitenda dhambi unaenda kwa kuhani, naye kuhani unaenda na pia umeambiwa kile utalipa, lakini hiyo haikusaidia watu kutotenda dhambi. Watu walitenda dhambi wakijua mradi niko na kitu cha kutoa ni sawa. Na hata kukakuwa na makuhani ambao walikuwa wapotovu na wakaendelea tu katika hiyo, lakini Mungu akasema sasa mambo ya makuhani na hiyo yote inapita. Sasa ni mtu ajue sheria ya Mungu, aifuate sheria ya Mungu, alafu Mungu atapendezwa na hiyo. Kwa hiyo itakuwa agano jipya Na Mungu akasema atatoa ishara, na ishara moja iko katika Isaya 7:14 na 15, na hiyo inasema ya kwamba bikira atazaa mwana. Hiyo ni ishara ya ajabu kwa sababu haijawahi kutokea. Hata wakati huu na sayansi ambayo imeendelea haijawahi kutokea hivyo. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mungu akasema hii ndiyo ishara ya kwamba watu watajua, watakuwa na nafasi ya kujua yale mambo yanaendelea. Haitakuja tu agano jipya mara moja hivyo, itakuja hivyo ya kwamba bikira, hiyo ndio ishara ikatolewa, bikira atazaa mwana bila mwanaume, lakini ni bikira na anajikuta yuko mjamzito. Alafu pia katika Mika 5:2-4 anaongea mahali panaitwa Bethlehem. Ni wa miaka mingi iko mbele, lakini nabii Mika anasema ati Bethlehemu huko ndiko mtawala wa Israeli wa milele atazaliwa. Ijapokuwa Bethlehemu ni mji mdogo, hauna sifa, hauna mambo mengi, lakini huko ndiko Mungu ameamua ya kwamba huyu mtawala atazaliwa. Kwa hivyo hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa hivyo waliishi tu wakingoja hiyo ahadi, wanangoja wasikie hiyo ishara ya bikira kuzaa. Bado hawajasikia, wanajua bado. Lakini Mungu ni Mungu wa ahadi, na Mungu akifanya ahadi, yeye si kama mwanadamu ambaye atafanya ahadi alafu akiangalia mazingara vile amebadilika, aje kwa, ukienda kwake unakuta amebadilika. Mungu habadiliki. Mungu ni imara katika yale amesema atafanya, katika yale ameahidi. Kwa hivyo kwanza tumeona ahadi. Agano la Jipya ni ahadi ya Mungu, na ahadi tumeiona katika hapo Yeremia, Isaya na pia Mika. Kwa hiyo tunajifundisha nini? Ya kwamba Bwana Mungu, funzo la leo ni hili kwa hapo kuhusu ahadi. Bwana Mungu ni mwaminifu daima na anatufikiria mema. Ya kwamba daima Bwana Mungu na yale anafanya. Amani. Sasa Mungu daima yeye ni mwaminifu, na yote ambayo anafanya Bwana Mungu ni mema. Hakuna wakati anatuwazia maovu, anatuwazia mema. Kwa hivyo kama Bwana Mungu daima ni mwaminifu na daima anatuwazia mema, upande wetu basi tunahitajiwa kuitikia uaminifu na wema wake. Kuitikia, kwa sababu kama mtu ni mwaminifu na mnapelekana naye, jambo bora zaidi lilo unaweza kufanya ni wewe na wewe kuwa mwaminifu. Kama mtu ni mwema, hata wewe wakati unawasiliana naye, wakati mnakubaliana na mnafanya mambo, hata wewe unahitajika kuwa mwaminifu, kuwa mwema na kufanya mema. Lakini kwa wanadamu tunajua sio hivyo. Mwanadamu atakuwa mwema kwako, lakini wakati wewe utahitaji wema kutoka kwake, hana. Atakuwa mwaminifu kwako. Utakuwa na rafiki, wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu, ama rafiki huyu amekuwa mwaminifu, lakini wakati atahitaji mimi niitikie uaminifu huo, najikuta mimi si mwaminifu. Tumesikia watu wameenda biashara wawili, mmoja anamtegemea mwingine, wanategemeana na wanafanya, lakini unasikia huo uhusiano wao umeharibika kwa sababu mmoja alikosa uaminifu. Alichukua pesa, yeye alikuwa akichukua pesa akificha, akidanganya, na ule mwingine wema wake na uaminifu wake huyu anaulipa kwa kukosa uaminifu na kukosa kuwa na wema. Hivyo ndivyo tunahitajika kwa Mungu. Hebu vile alivyo mwaminifu na sisi tuwe waaminifu, vile alivyo mwema Na sisi tuwe wema, ndio mtu akituangalia anaona kweli huyu ni mtu tofauti, ni mwaminifu katika mambo yote, na katika mambo yote anafuata wema.
Sasa tuende jambo la pili katika Mathayo 1:18 mpaka 27. Ni maneno ya Yesu Kristo, bado yuko katika Luka 1:26, 38 na Luka 2:4 mpaka 7.
Utimilifu ndio tunaangalia wa ahadi, kutimizwa kwa ahadi.
Kwa hivyo hebu tusome Mathayo 1:18, 19, 20.
Mathayo
1:18, 18, 19, 20.
Mistari mitatu.
18.
18, 19, 20.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusuf mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa tunaona ahadi ile tulisema ya kwanza iliyoko katika Isaya 7:14 ya kwamba bikira atashika mimba. Tunaona watu wawili, Mariamu na Yusufu. Huyu ameposwa na Yusufu, lakini kabla ya kukaribiana, Yusufu akatambua ya kwamba huyu ambaye anaoa tayari ana mimba. Na ilikuwa sheria ya kwamba mtu akipatikana hivyo anaaibishwa, hata anauawa kwa sababu amekuwa mzinzi au muasherati. Lakini tuambiwa Yusufu akakuwa mtu ana haki, akaona hakuna haja nimwaibishe. Hiyo haki yake ikamwambia, ni vile tumesema wema wa Mungu, vile Mungu anatuangalia kwa wema. Hata Yusufu akakuwa na huo wema wa Mungu, akasema hapana, huyu sitamwaibisha, nitamuondoa kwa siri. Mimba yake na nini ikitokea mimi siko, kwa sababu kawaida ilikuwa atangazwe hadharani. Wakati huo huo tunaambiwa malaika alikuja kwake, lakini kabla ya hapo kuna malaika mwingine naye alimtokea Mariamu akamwambia utazaa. Akisema sina mume, bado si mume. Akaambiwa hapana, Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kinatendeka ni mpango wa Mungu, na ndipo akapewa ishara. Wakati mtasikia bikira amekuwa mjamzito, mjue sasa agano linakuja kutimizwa.
Kwa hivyo tunaona Yusufu utimilifu. Sasa Yusufu aliposikia hiyo akakubali.
Kukutana na malaika katika ndoto, alipoamka akajua ni nini. Mariamu haikuwa ndoto, alimuona malaika naye akaambia, akashangaa. Na ipo katika Luka 1:37 anaambiwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Alishangaa itakuwaje? Akaambiwa kwa Mungu na malaika hakuna lisilowezekana. Kwa hivyo Mungu anatoa ahadi na kwake hakuna lisilowezekana, kwa hivyo lazima atatimiza ahadi zote zile ametufanyia. Tunaishi tu kwa ahadi na tunatiwa nguvu na ahadi za Mungu katika maisha yetu. Lakini hata tunapoendelea katika maisha yetu na kupelekana na ahadi, tujue ya kwamba Mungu anatimiza ahadi.
Kwa sababu tuambiwa tu pengine ya kwamba
Yusufu ikafika wakati wa kusafiri. Yeye alikuwa wa nyumba ya Daudi na mji wa Daudi ulikuwa Bethlehemu. Kwa hivyo akajikuta ameenda safari mpaka Bethlehemu. Sijui kama alikuwa anakumbuka hiyo ahadi katika Mika ama alikuwa ameisikia ama hajaisikia, ya kwamba huyu ambaye atakuwa Mwokozi atazaliwa Bethlehemu. Yeye alijikuta kuna sheria imetolewa, kuna amri imetolewa na serikali, watu waende wajiandikishe, ndio wajue kila mtu, ndio wakifanya hesabu ya serikali wanajua watu wote wanalipa ushuru. Kwa hivyo KRA hii ambayo tunalia mara kwa mara, KRA, KRA ilikuwa hapo hata tangu wakati huo, na ilifanya huyu Yusufu kusafiri kutoka Nazareti kwenda iliyoko Galilaya kwenda mpaka Uyahudi, akaenda Bethlehemu. Na kwa sababu mtu alikuwa anaenda na nyumba yake yote, akamchukua mke wake Mariamu, wakaenda. Na kufika tu Bethlehemu, tunaambiwa wakati ukafika wa mtoto kuzaliwa, na mtoto akazaliwa sawa sawa na neno la Mungu na sawa sawa
na ahadi ya Mungu. Basi tunaona nini hapo ama tunajifundisha nini hapo?
Tunajifundisha neno moja muhimu sana. Mungu ni mtunza ahadi. Ahadi za Mungu zote ni kweli. Hata maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni ndio na amina. Ati ahadi za Mungu ni nini? Ndio na amina. Kama Mungu ameahidi, hakuna kusema labda, ni kusema ndio. Unajua ukisema ndio una uhakika, si ndio? Huna shaka, unasema ndio. Nikikwambia wewe kesho nitakupa 10,000 wa damu, na unajua mimi ni mtu unaweka ahadi, hata hiyo 10,000 unajua utapata. Mungu ndiye anaweka ahadi.
Kwa hivyo kama Mungu anaweka ahadi,
tunapaswa kuchukuaje hizo ahadi za Mungu? Tunapaswa kuchukua ahadi za Mungu, si vile tunachukua ahadi za mwanadamu. Si wanadamu wanatuahidi. Nakumbuka gavana mmoja wa Murang'a akasema baada ya miaka 10 kila nyumba itakuwa na maji ya kutumia kwa nyumba na maji ya ukulima. Sijui kama nyinyi mlisikia hiyo ahadi. Mimi nilikuwa Nairobi nikasikia, nikajua sasa huko kwetu Murang'a kutakuwa kuzuri. Lakini mpaka leo, asubuhi ya leo nimeona watu wanaenda kutafuta maji kwenye mto. Ni mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu.
Kwa hivyo tujue anapofanya ahadi, basi tumuone Mungu kama yule ambaye
anatosha kwa kila jambo. Akikuahidi kitu na umeshikilia hiyo ahadi, anatosha. Na unakaa hapo, unajishikilia hapo. Si kwa television unaambiwa usibanduke. Usibanduke hapo, usitoke hapo, ujaribu njia nyingine. Hivyo ndivyo ninaambiwa. Mungu ananiambia yeye anaweka ahadi. Hebu basi tujue ahadi za Mungu zote ni kweli. Na baraka za Mungu tunaambiwa haziji tena na huzuni. Akikubariki anakubariki vizuri, hata kubariki baadaye ulie kwa sababu Mungu amekubariki. Hapana. Kwa hivyo Mungu namuona akitimiza ahadi. Sasa hii inajenga msingi wa yale ambayo Yesu akija.
Leo tunasema ya kwamba leo Anakuja. Leo tunasoma Yesu Kristo akija.
Kutangaza. Kwa hivyo akitangaza Agano Jipya, tumepata msingi wake kwanza katika unabii, katika utabiri, katika manabii kusema ishara na hizo ishara kutimizwa. Yesu Kristo akazaliwa Bethlehemu na akazaliwa na mwanamke ambaye alikuwa bikira. Amen. Tukaambiwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa kazini, tumwache afanye kazi. Yeye anafanya kazi yake vizuri, anafanya kazi yake kikamilifu, anafanya kazi yake kulingana na ahadi za Mungu na neno la Mungu. Amen.
Jambo la tatu, Luka 2:4, 2:40 mpaka 52, 3:21 mpaka 22, Mathayo, Marko, Yohana.
Tunaona uelewa. Si tunajua kuelewa? Eh? Ka sasa si tunajua uwezi ukatoka hapa Wadani useme unaenda kulima sasa. Utaumia, si ndio? Sababu unaelewa jinsi jua limewaka. Wakati mwingine kunanyesha, unakaa kwa nyumba, si ndio? Sababu unajua nikitoka hapa nitapata homa, hata naweza nikapata ajali. Huko kuelewa. Sasa hiyo tunataka kuona uelewa ambao uko kuhusu kutangazwa huku kwa Agano Jipya
Aya, Luka 40. Hebu tusomee Luka 2:40.
mpaka 52, lakini nitakwambia mahali utasimama washiko. Ni habari ambazo tumesoma. Tuone uelewa wa Yesu katika uelewa wa Yesu kuhusu Agano Jipya. Umefika hapo 40?
1:40.
Luka 2:40.
Nitakwambia mahali utasimama. Luka 2:40.
Alirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Endelea, endelea tu, nitakwambia.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao za wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu. Aliwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia walistaajabia fahamu zake za majibu yake.
Asante.
Asante, tuwache ifike hapo. Sasa tunaona habari sasa ya Yesu, tunaambiwa ya kwamba maisha yake yalivyokuwa ya utoto haijatajwa sana, na ujana wake hiyo haijatajwa katika Biblia. Tunaambiwa tu yeye walienda wakaenda, kwa sababu si tunakumbuka vile Herode alijaribu kumwangamiza, wakahamia Misri, baadaye wakarudi, na baada ya kurudi sasa wameenda Nazareti. Sasa wamehama kabisa kutoka kule ambako walikuwa. Sasa wakiwa huko tunaambiwa kijana akaendelea kukua kiafya, mwili, na tunaambiwa kwamba pia akakua kwa hekima. Si tunajua hiyo mbegu ni mbegu ya nani? Ni mbegu ya Mungu. Kweli angezaliwa mtoto ambaye haelewi mambo? Angezaliwa mtoto ambaye hana? Hapana. Sasa akaendelea. Na tunaambiwa wazee wake walikuwa kila mara wanaenda Yerusalemu. Kila mwaka kulikuwa na sherehe ya Pasaka, ilikuwa sherehe kubwa. Lakini Yesu si ndiye mzaliwa wa kwanza, akafika miaka yake 12. Na mtoto huko akifika miaka 12 anahesabiwa sasa ameanza kupata ufahamu, anapelekwa na akaenda mara ya kwanza. Na tunaambiwa sherehe ilipokwisha wakaanza safari kurudi kwao, wa Yesu yeye akabaki. Na alipobaki baada ya siku moja kusafiri, wakatambua hayuko. Walirudi Yerusalemu wakamtafuta siku ya kwanza si wamempoteza. Siku nne wa tatu wakampoteza. Siku ya tatu ati ndio walimkuta hekaluni. Yuko katikati ya walimu. Ati anawauliza maswali na anajibu maswali. Umekutana na mwanafunzi kama huyo shule, ati anauliza akijibu ye mwenyewe. Tunaambiwa kwamba watu waliomsikia wakastaajabu sana. Lakini tunaambiwa baadaye wa Yesu Kristo akaachana na mambo ya hekalu, akaenda kwa wazazi. Na ndipo hapo mama yake akamuuliza, sasa wewe mbona umetuweka katika wasiwasi mkubwa hivi? Ni kijana wa miaka 12. Yeye kujibu alijibu kwa kuwauliza maswali mawili. Wameuliza swali moja akajibu kwa maswali mawili. Ati mnasema mlikuwa mnanitafuta, mbona mlinitafuta mimi? Si tayari walikuwa wameambiwa huyo mtoto ni nani? Si malaika aliambia Mariamu na akaambia Yusufu ya kwamba atakayezaliwa jina lake ataitwa Imanueli, jina yake ataitwa Yesu Mwokozi, jina lake ataitwa Mkombozi. Yeshua, Yesu ni imetokana na Kirumi, lakini sasa jina yake ni Yeshua. Yeshua ni mkombozi. Jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na nasi, Mungu pamoja na watu wake. Alafu mnaenda kumtafuta aje huyo Mungu yuko pamoja? Ndio anawauliza. Alafu pia akawauliza, je, hamkuelewa ama hamkufahamu? Ni lazima niwe katika shughuli za baba yangu. Tuko tu na nyinyi kwa muda, lakini na baba yangu. Kwa hivyo tunaona mtu ambaye anaelewa kusudi lake, mtu ambaye, hiyo ndiyo funzo ya kwamba Yesu alielewa kusudi lake na pia alielewa sababu yake kuwa hapa. Wengi wetu tunakuja kanisani, tunaokoka, lakini hatujaelewa kusudi letu katika hiyo kusanyiko na sababu ya kuwa hapo. Na ndio utakuta wakati watu wanatafutwa kufanya kazi hawako, kwa sababu kama ni wadani kwa mfano, yeye anaonekana tu Jumapili, na hata Jumapili huwa anaangalia saa, Mahali saa zimefika, si ndio? Ndio mara moja ibada ikikwisha, wanaume wabaki, yeye habaki. Wanawake wabaki, dada fulani na yeye habaki. Vijana wabaki, kijana fulani habaki. Yeye ameona tu ni raha, aje masaa ile anataka asikilize, aende. Lakini Yesu yeye alielewa, na ndio sababu wakati wazazi wanarudi, yeye akabaki na akaendelea, kwa sababu aliona ana kazi ya kufanya hapo. Kijana wa miaka 12 ni ajabu, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Tunajifunza hapo ya kwamba Mungu haangalii umri. Si lazima mtu akomae sana ati ndio afanye. Mungu tumemuona akitumia kijana kama Daudi, si ndio? Tumemuona akitumia vijana kama Danieli, Anania, Mishaeli, Azaria. Tumemuona akitumia msichana ambaye aliitwa Esther, si ndio? Na kwa hivyo Mungu yeye habagui. Mungu anaangalia moyo wa mtu, kama huo moyo unakuelewa. Na Yesu tunamuona alikuwa na huo uelewa na alijua wakati wake na kazi yake na kusudi yake. Kwa hivyo yeye tunaambiwa Yesu hata alipokuwa hapa duniani hakusahau utambulisho wake, kusudi na sababu yake. Alijua yeye ni nani, alijua kusudi lake, yuko hapa kufanya nini, na alijua sababu ya yeye kuwa hapa. Kusudi, utambulisho, alijua yeye ni mwana wa Mungu, si ndio? Yesu si kijana tu wa mtaa kama sisi. Yeye alijua amekuja, yeye ni nani. Alijua kusudi lake. Kusudi lake ni kuja kutoa agano jipya, atalipia na damu yake. Si ile agano ya Musa, ya fahali, ya kondoo, ya mbuzi, hapana. Hii ni agano mpya. Kwa hivyo yeye alijua, na sababu ya yeye kuja hapa ni kwa sababu mwanadamu amepotea, na lazima, na Mungu ametoa njia ya kumuokoa mwanadamu. Kwa sababu kama mwanadamu alikuwa hajapotea, hakungekuwa na haja, si ndio? Angekuwa anaendelea na agano lingeendelea. Jambo la nne, tunaona tangazo iko katika Mathayo, Marko na Luka. Ukiangalia Yohana sikuona mahali ametaja hiyo tangazo. Tusome Mathayo 24 mpaka 26, 24 mpaka 29. Mathayo 26, 24 mpaka 29, tuone tangazo la Yesu wakati anatangaza agano jipya. Sasa mjue kuanzia sasa ni agano jipya.
26, 24.
Mpaka 29. Soma yote. Ni maandiko ambayo ni muhimu sana kwa sababu hayo maandiko ndiyo yanajumulisha imani yetu. Kwa sababu tunasumbuka kama hatuelewi. Sawa, tusomee.
Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Angekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajua, akasema, "Ni mimi, Rabi?" Akamwambia, "Wewe husema." 26.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa zabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Sasa yeye anatangaza. Tunaambiwa amefanya kazi yote, amemaliza sasa. Sasa anafika kilele cha huduma yake. Si ameponya? Vile tuliimba ati alikuja akahubiri, si ndio? Alikuja akaponya. Si tuliimba hata akaponya Lazaro wa Bethania. Kwa hivyo alifanya kazi mzuri. Hakuna kazi mbaya ambayo alikuja alifanya, na hakuna mtu ambaye angemlaumu kwa jambo lolote. Sasa imefika wakati, na tunaambiwa sasa walikuwa ni siku ya Pasaka. Ilikuwa hiyo sikukuu kubwa ya Pasaka, kumbukumbu ya vile walitoka Misri, vile Mungu kwa mkono shupavu aliwatoa Misri walipokuwa miaka mingi wamekuwa watumwa. Akawaambia, nilitamani sana kushiriki hii meza na nyinyi kabla ya mateso yangu. Na hapo ndipo pia akasema kuna mtu atanisaliti. Na hakuna, yani alikuwa anasema nini kwa Yuda? Hakuna haja ya kunisaliti, hata bila we Yuda nitafanya nini? Lazima nitaenda kwa sababu nilikuja kuteswa. Ndio akaambiwa ole wake yule ambaye mkono wake ataunyosha kunisaliti. Kwa hivyo Yuda haikuwa lazima amsaliti. Si walimjua na walijua hata mahali wangempata. Si alikuwa na wanafunzi wa uongo katikati ya wale wanamfuata. Kwa hivyo kulikuwa njia nyingi za yeye kusalitiwa, hata kuongo hawa waliomtafuta kumpata. Na ndipo akasema ole wake, afadhali hangezaliwa, kwa sababu kwa kuzaliwa kwake amepatwa na majaribu na akanisaliti ambayo haikufaa kunisaliti. Na ndipo tunaambiwa ya kwamba walipomaliza kula alichukua mkate. Walipomaliza kula sasa ile wamekula Pasaka na wamefuata utaratibu wa Pasaka vile Musa alisema. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo Pasaka ya mwisho. Ndiyo Pasaka ya mwisho, kwa sababu anasema akatoa sasa mkate, akaumega, yani akauvunja, akawapa, akawaambia mle, huo ndio mwili wangu. Sasa ni mwili wangu mnakula, yani mumekubali dhabihu yangu, kwa sababu huu mwili nimeutoa, Utapigwa, utakufa. Baadaye akachukua kikombe cha divai, akabariki, akashukuru kwa kikombe. Tunaambiwa akakishukuru, akasema hiki kikombe na nyinyi mnywe wote, kwa sababu hili ndilo agano langu katika damu ambayo itamwagika kwa sababu ya wengi. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ametangaza nini? Agano Jipya. Kwa hivyo ukiulizwa Agano Jipya lilianza lini, Watu wengine wanasema wakati Yesu alizaliwa. Hapana, hapa ndipo anasema damu yangu, mwili wangu, agano jipya. Hapa ndipo anasema. Kwa hivyo hapa yeye anazindua agano jipya, kwa sababu amesema nilikuwa natazamia kabla ya mateso yangu. Si tuliongea mambo ya ishara zile walitaka wapewe? Akasema hakuna ishara mtapewa isipokuwa ile ya Nabii Yona aliyekuwa siku 3 katika tumbo wa samaki. Kwa hivyo hata mimi mwana wa Adamu atakuwa tumbo ya ardhi, lakini atarudi. Kwa hivyo hapo akakuja na akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na ndiyo sababu tunakuwa na ibada ya meza ya Bwana, ama ushirika mtakatifu, wakati tunakunywa divai, tunakula mkate kama mfano ama kama kumbukumbu ya agano jipya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ametangaza kuna agano jipya. Nakumbuka wakati mmoja akaulizwa, kwani umekuja kuondoa Torati ya Musa? Akaambia hapana, sikuja kuiondoa, mimi nimekuja kuitimiza. Na kuitimiza kule alitimiza, aliishi maisha sawa, na hata alipotolewa dhabihu akakuwa ni mtu hana dhambi, ni mtu ambaye ameishi maisha safi, si mwanadamu kama hao wengine, lakini amepitia yote ambayo wanadamu wamepitia. Kuna wakati alikasirika, kuna wakati Yesu alihuzunika, kuna wakati alichoka, kuna wakati alitamani. Kwa hivyo yote alipitia akashinda, ndio sababu anakuja hapa.
Kwa hivyo akakuja
na akatangaza ya kwamba agano jipya, mwili wangu utapigwa, damu yangu itamwagika, kwa sababu nitalipa dhambi zote za wanadamu. Kwa hivyo hapo akalipia na akasema nitalipia, na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo ye mwenyewe ametangaza ya kwamba kuna agano jipya na hili agano jipya ni ndani yangu. Na hicho ndicho kiini cha imani yetu, ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Mungu, akachukua umbo la binadamu, akaja kuleta agano jipya ambalo ni tofauti na lile la kwanza.
Amen. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza agano
Tunaliona limewekwa wazi kwa gharama ya usaliti wa Yesu na damu iliyomwagika. Akasalitiwa, akapelekwa, akauawa, akahukumiwa kuuawa na akakufa. Lakini hata kabla hajafanya hivyo, yeye anafanya nini? Anatangaza agano jipya. Kwa hivyo kuanzia hapo amesema agano la kale kwisha. Sasa tunaingia katika agano jipya, tunaingia katika kipindi kipya cha uhusiano wetu na Mungu.
Kwa hiyo tunaambiwa nini? Kama hiyo ya usaliti na yale alivumilia
gharama ilikuwa na damu iliyomwagika,
hatupaswi kutokujali wokovu mkubwa
hivyo. Ni lazima tujali, ni lazima tukubali, ni lazima tuitikie mwito wake. Anaposema njooni kwangu niwapumzishe, amepitia hayo yote na amelipia gharama. Kwa hivyo hebu tumuone hivyo, na hebu tukubali hivyo, na hebu tujue kuna agano jipya katika damu ya Yesu Kristo. Agano la Musa hatuko chini yake tena. Sisi si wa agano la Musa. Mambo ya agano ya Musa yamepitwa na wakati, kwa sababu kipindi kipya kimekuja cha Yesu Kristo kumwaga damu yake, na amesema na kuteswa, amesema Kabla ya mateso yangu. Kwa hivyo anateswa kwa sababu yetu, anamwagwa damu kwa sababu sisi ni sisi tulikuwa wahalifu, ni sisi tulikuwa wenye dhambi. Kwa hivyo mwenyewe ametangaza katika damu yake, katika mwili wake tumepata wokovu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.